Okay guys, kwa hiyo leo tutaenda kujifunza jinsi ya kufanya nywele zako ziwe nyeusi. Unakuta mtu umesuka nywele lakini nywele zako sio nyeusi, labda ni zinakuwa nyekundu, yani sio nyekundu, zinakuwa na brown. Sababu inayofanya nywele hivyo, kwanza ni kutumia blow dry, kunyoosha nywele zako. Wengi wana tabia, mtu akishaenda saluni, akishafanya steaming, akishamaliza, anaenda anaosha nywele zake vizuri kabisa, lakini hatua inayofuata anatumia blow dryer. Blow dryer inaharibu nywele, yani moto unaharibu nywele. Kama nywele yako ilikuwa imejaa, nywele yako imechangamka, ukishatumia blow dryer, nywele yako inaanza kufifia, inakuwa na rangi ya brown. Kwa hiyo blow dryer ni nzuri endapo utajua matumizi yake, na haishauriwi sana kuitumia. Yani kila unapoosha unatumia blow dryer, haishauriwi kabisa. Kwa hiyo blow dryer usitumie. Hiyo inafanya nywele zako zinakuwa nyekundu kabisa, yani wewe mwenyewe unaziharibu kwa mikono yako. Lakini kitu kingine ambacho kinafanya nywele zako zinakuwa nyeusi, kumbuka kufanya leave-in conditioner ile ya karafuu, inafanya nywele zako zinakuwa nyeusi na zinakuwa nzuri kabisa. Unaweza ukaiandaa nyumbani kama unataka jinsi ya kuiandaa, unachukua karafuu zako, unazichemsha, unaweka kwenye boto lako, spray boto yako ambayo utakuwa unatumia kuspray kichwani kwako. Lakini pia mafuta haya mimi nayapenda, ni mazuri, ni mafuta ya castor oil. Kama unayo nyumbani, haya yanafanya nywele zako zinakuwa nyeusi pale ambapo unajua matumizi yake na jinsi ya kuyapaka. Nilishatoa video kuhusiana na jinsi ya kupaka mafuta, kama hujifuatilia bonyeza video zangu za nyuma utaona. Mafuta hatupaki tu yenyewe, tunapaka kwanza maji ndio tunapaka mafuta ili mafuta yashike nywele zetu. Epuka moto, moto unaharibu sana nywele zako, zitakuwa nyepesi, zitakuwa nyekundu, yani zinapotea, hata ule nuru ya nywele yako inapotea kwa sababu tu umetumia blow dryer. Epuka moto kwenye nywele zako. Kumbuka unaweza ukanyoosha nywele zako za asili bila kutumia moto kabisa. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo mimi huwa nanyoosha nywele zangu bila kutumia moto. Bila kutumia moto kama unavyoona za kwangu hapo. Hatua ya kwanza, unaweza ukatumia njia hii hapa, hii ya kusuka twist. Ukishaosha nywele zako, kumbuka kwanza kuzipiga twist kama hivi, alafu kesho yake ukija kufumua nywele yako utakuta imenyooka kabisa, ipo vizuri. Hii ni njia ya kwanza ambayo unaweza kunyoosha nywele yako nyumbani bila kutumia moto. Lakini njia ya pili ambayo unaweza kutumia ni hii hapa ya kusuka njia tatu kama hii hapa. Kwa hiyo hii hapa ukisuka nywele zako ukija kufumua zinakuwa zimenyooka kabisa. Epuka matumizi ya moto kichwani. Utaona nywele zako zinavyozidi kuwa nyeusi, lakini zinarefuka, lakini pia zinajaa. Kama ndo mara yako ya kwanza kubonyeza video yangu au channel yangu, usisahau kulike, comment na subscribe, ujiunge na familia yetu nzuri kabisa ambayo tunajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na utunzaji wa nywele asili kwa vitu ambavyo vinapatikana majumbani. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Karibu tena.